Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Na bwana ni Mr. Official Dorenzo Mnyama tena kwenye viko vya EPA TV na Moz Public TV tukiungana kwa siku ya leo kuwaletea habari kemkem ambazo mtakuja kuzipata kwa siku ya leo. Na leo tumekutana na mama ambaye ni mamake na Tolo Pro ambaye ni shuta wetu ambaye anajulikana sana hapa nyumbani kwetu. So tuko naye hapa tunakwenda kupiga naye story, ana mawili matatu ya kutujuza kwa siku ya leo, maana leo ndo siku ambayo imeandaliwa, siku pendwa ya ndoa ya mtoto wake. Labda ana yapi ya kutujuza na tukae mkao gani kwa siku ya leo. So tuanze na salamu, mengine anafuata. Shikamoo mama.
Marahaba.
Habari za leo?
Ni nzuri.
Labda una lipi la kutujuza kutokana na sherehe hii ambayo ipo hapa kwako leo?
Sherehe ya leo yaani inanipa furaha. Inanipa furaha kuhusu kijana wangu, mzali wangu wa kwanza, gisi alivyochukua mke. Yaani tumefurahi kwa kweli.
Na vipi mwelekazi wako umempokeaje na labda yukoje kwako, anakuvutia kweli?
Kwa kweli niliposikia kijana wangu alichukua mke nikafurahi sana. Kwa kuwa nilikuwa na siku nyingi nikimwambia kijana wangu chukua mke, chukua mke, ananiambia mama, siku zangu bado. Lakini ye mwenyewe alipoamua akaniletea mwarikazi, nimefurahi mpaka mwisho. Na furaha yangu iko kubwa kama ni dunia nzima. Dunia nzima kwa kweli.
Maana watu wengi huzungumzia Tolo Pro alikuwa hana kabisa, yani nia sijui ya kuoa, lakini imetokea tu ghafla tumesikia leo ndoa ya Tolo ambayo inafungwa hapa nyumbani kwako, tukasema basi tuje tujue ni kitu gani ambacho ametuandalia familia kama familia ya Tolo Pro.
Kweli kuhusu kuoa hakukuwa na nia. Juu tulianza kumuhusisha muda mrefu wakati wa dada zake walipoondoka kuolewa, tukamwambia hivi tunabaki bila mtu ndani wa kutusaidia. Akasema mama, bado sijawa wa kuoa. Wala sijafikia wala sijakuwa na hamu ya kuoa, chukua mwanamke. Ningaliki najipanga. Nikiona nakuwa vizuri nitachukua mke. Wakati alipo tukamwacha hivyo hivyo. Wakati alipoamua sasa akamleta huyo mke wake, ndio tuko naye hapa sasa hivi. Yaani nimefurahi kwa kweli.
Na labda pale alipokuambia hajawa na mpango wa kuoa, wewe kama mama na kama mzazi wake ulijisikiaje? Labda ulikuwa unajisikiaje ambapo mtoto wako ukimwambia chukua mwanamke, anakuambia bado mama, sijawa na mpango wa kuoa, ilikuwaje kwako?
Sikuhuzunika. Sikuhuzunika, yani aliona hajakuwa na jinsi atakavyomchukua mke wake ama hajakuwa na kipato, tuseme hivyo kwa kifupi, aliona hajawa na kipato ile ya hapa mama naomba kitu fulani nimpe mke wangu, aliona hawezi kuwa natushurutisha tuwe nampa kila kitu. Akaamua ya kwamba mpaka niwe na vya kwangu kwenye mfuko. Mke wangu anatamani kitu fulani nampa. Ndio maana alituambia mama, msiniuzi, muache mimi mwenyewe nijitafutie kwanza ama ni nani.
Labda kutokana sasa na kazi ya mtoto wako na mwelekazi wako bado ni ndo mke wake wa kwanza, labda ikatokea nani mtoto wako ameenda kazini na akakaa kweli huko akawa amepoteza muda kabisa akarudi nyumbani usiku, una yapi maoni ya kumhusisha mwelekazi wako ya kumwambia kutokana na hali ya mume wake?
Yaani mume wake ni mtu wa kazi. Na hii kazi naomba samwa wanamuitisha usiku. Siku nyingi kwanza muda wa kazi naonaga ni usiku. Itabidi nimweke mwelekazi wangu chini nimuoneshe. Nimwambie mume wako kama anapata hii hela, hii kazi, yani ni muda wa usiku. Asiwe mtu mwenye wivu yani. Ama asiwe na huzunika juu mume wake anakuja usiku. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni hali yake tu toka hata hajaoa, huwa ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana usiku, au labda ni hizi siku tu hapa awali ndo zimeanza kumsababisha?
Hamna. Yaani tangia anaanza kazi yake, muda mwingi ulikuwa kufanya kazi usiku. Sasa hivi hata anaoa, sijui kama ataweza kaache ngujua anaoa. Inabidi tumuoneshe mwalikazi wetu mbele ya wakati. Tumwambie mume wako ni mtu wa kuja Usiku. Lakini usiku anafikisha masaa 4 za usiku ndio anarudi. Hata hapa wakishuti hapa nyumbani kwangu wanafikishaga muda wa saa 4 saa 5 usiku tu. Naye mwarikazi wangu atakuwa mwelewa.
Kuko nyumbani. Ndio. Yaani inaomba uvumilivu sana kwa mwelekazi wako.
Yaani ni uvumilivu tu. Bila uvumilivu hauwezi ukajenge unyumba.
Basi na wewe ndo mama, na wewe ndo mama wa taifa hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe ndo wa kumuonesha ni nini ambacho mwelekazi wako anatakiwa kufanya na ili hawezi kuwa mvumilivu kutokana na kazi ya mume wake.
Ndiyo kabisa.
Ehe.
Inabidi nimuelekeze awe mvumilivu. Na ninaona gisi alivyo atakuwa mvumilivu tu.
Yeah. Wanasemaga mtu mwenyewe huwa anajionyesha asubuhi tu inapopambazuka, mtu anaonekana situation yake ya siku nzima inakuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo tayari umeshaona atakuwa ni mvumilivu.
Ndio kabisa. Mvumilivu kabisa. Gisi mimi mama yake nimevumilia, naye mwarikazi inabidi avumilie.
Ndio.
Na mtu kama anapenda kuolewa, ukikuwa bila uvumilivu haujengi ujumba.
Ndio. Kwa hiyo labda kwa ujumba inatakiwa kuvumilia sana au vipi?
Inabidi kuvumilia. Hata wamama zetu wamevumilia.
Ndio.
Bila kuvumilia kwa kweli sijui kama utaweza ikaa kwenye ujumba.
Labda una maoni yapi ya kutujuza sisi ndugu jamaa ambao tunatarajia kuiona sherehe ya leo na tunatamani tufike, labda ni yapi maandalizi yetu ambayo mmetuandalia?
Yaani maandalizi ni mengi sana. Ni mengi. Tunawakaribisha watu wote.
Yeah.
Yule mwenye atafika afike.
Ndio.
Yule mwenye amepata ile aliko aje, na mwenye kupata aje.
Ndio.
Yaani mtoto wetu tumemwandalia vizuri sana. Yaani tumefurahi kweli. Kwanza tumefurahi. Maandalizi ni mengi sana. Tumewaandalia, kuna vinywaji, kuna mchele, kuna maharagwe, kuna majuisi, yani masoda tu kawaida.
Ndio. Very nice. Yeah.
Kuna kila kitu.
Yeah.
Hata na maziwa yapo.
Yaani tukija hapa tunaselebuka kweli yani.
Kweli kweli, bila shaka, bila tatizo.
Na sherehe yetu labda leo inaanza saa ngapi?
Sherehe yetu inaanza muda wa saa 7.
Saa 7.
Saa 7 kabisa.
Na labda yeye kijana wetu yuko hapa au hayupo kwa muda huu?
Kwa muda huu hayupo sasa hivi, ila anatoka kidogo, baadaye anarudi.
Yeah. Au ndo ameenda kwenye maandalizi naye ya kujiandaa nini, si unajua wanaume.
Anaenda kujiandaa, yani hivi kwa pirika pirika kwa kweli.
Asante sana. Tungependa tuachie neno moja kama usia ndugu jamaa na marafiki ambao wanakufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, The Moz Public TV na EPA TV.
Kwa kweli nina mashauri kupitia wa vijana wetu.
Ndio.
Yaani wa vijana mbele ya kuoa inabidi mjipange. Mwe kama vile Tolo gisa alivyojipanga. Yaani amejipanga, amejiwezesha yani ye mwenyewe.
Ndio.
Wala alikuja kutuhusisha tumsaidie, lakini ye mwenyewe ametuonesha kiwango cha kusema mimi ni kijana nimejipanga.
Ndio.
Vijana wengine wafuate mwelekeo kama wa Tolo.
Okay, asante sana mama.
Ndio, ndio.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante sana, na mimi nashukuru. Karibuni tena hapa nyumbani.
Asante sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.